Na karibu tena. Leo tunacheki listi ya mastaa kibao ambao waliweza kujitokeza katika maadhimisho ya chama cha CCM ya miaka 48 huko katika jiji la Dodoma. Mastaa kibao wakiwemo waigizaji wa Bongo Movie, mastaa wa muziki pamoja na mastaa comedian ambao wote waliweza kung'ara ng'ara kwelikweli huko katika jiji la Dodoma, kupendeza sana na mavazi yao ambayo yalimelemeta na rangi mbili, kijani pamoja na njano. Sasa hapa nimekuletea listi hii kuweza kufahamu star yupi ambaye yeye aliweza kupendeza sana. Tunafahamu kwamba mastaa wote walipendeza sana, lakini kuna wale kadhaa tu ambao wao waliweza kuwafunika wenzao kutokana na jinsi walivyojiweka kuweza kuvaa mavazi ambayo yaliwavutia watu wengi sana hapo uwanjani siku ya jana. Pia hata katika mitandao mbalimbali ya kijamii mastaa hawa wameweza kupongezwa sana na mashabiki zao kutokana na jinsi mavazi hayo yalivyo wapendezesha sana siku ya jana huko Dodoma. Sasa hapa nimekuletea listi hii kuweza kufahamu jinsi gani mastaa hawa ambao waliweza kung'ara zaidi. Na hapa tukianza na msanii huyu hapo wa kike upande wa kushoto ambaye huyu ni Dayna Nyange, msanii maarufu sana wa muziki wa Bongo Flava. Pia aliweza kupendeza sana kama unavyomuona hapa. Aliweza kutokelezea kwelikweli huko Dodoma katika maadhimisho ya miaka 48 ambayo yalifanyika siku ya jana tarehe 5 na kuweza kuhudhuriwa na mastaa kibao kama unavyoona hapo. Pia kuna Maua Sama naye pia aliweza kutokelezea sana na vazi lake hilo, aliweza kupendeza kwelikweli siku ya jana. Alikuwa mwenye bashasha, mwenye furaha kuweza kualikwa katika mwaliko huo mkubwa wa chama cha CCM huko Dodoma. Maadhimisho hayo ya miaka 48. Wasanii walikuwa ni wengi sana, wasanii walikuwa ni wengi kweli kweli, kama unavyoona hapa waliweza kufurahi. Pia kuna huyu hapa dada yake Diamond Platnumz ambaye ni Queen Darleen, naye pia aliweza kutokelezea na mavazi yake ambayo aliweza kuyavaa na kuweza kupendeza sana siku hiyo ya tukio jana hiyo huko Dodoma. Kama unavyomuona hapa aliwakawaka kweli kweli katika jukwaa na aliweza kupendeza sana kuweza kuvaa mavazi yenye heshima. Na hapa sasa tunakwenda kuwaona mastaa ambao wao waliweza kung'ara zaidi, waliweza kupendeza sana. Na mastaa hawa ni wapi? Twende tukamfahamu kuanzia namba 1 mpaka namba mwisho, kuweza kujua kile ambacho kiliweza kuhappen huko mjini Dodoma. Na huyu hapa ni Kajala. Kajala pia na yeye aliweza kung'ara kwelikweli, alipendeza sana kama unavyomuona hapa. Vazi lake la heshima, Bibi Amara aliweza kunoga kwelikweli, alivutia sana, kila mmoja alimtazama kwa jinsi alivyokuwa akitembea kwa mwendo wa madaha kuweza kupendeza sana. Huyu hapa Bibi Amara Kajala, mamake na Paula, naye pia aliweza kupendeza. Na mwingine ni huyu hapa Tess Chocolate, aliweza na yeye kung'ara kweli kweli na mavazi yake ambayo aliweza kuyavaa, suti nzuri kabisa ambayo iliweza kushonwa kwa maridadi mkubwa, rangi hizo ambazo ziliweza kumechisha na rangi za chama. Kama unavyomuona hapa, huyu ni Tess Chocolate, ni miongoni mwa mastaa wakubwa ambao jana na wao pia waliweza kutokelezea katika maadhimisho hayo ya miaka 48 ya chama cha CCM huko Dodoma. Mastaa ni wengi ambao walikuwepo huko Dodoma, na hapa tumeweza kuwaletea mastaa wachache tu ambao wao waliweza kupendeza sana kuliko wenzao. Na huyu hapa kama nilivyokuambia ni Tess Chocolate, yeye aliweza kupendeza sana kila alipopita maeneo mbalimbali, watu waliweza kumtolea macho kwa jinsi alivyowakawaka na mavazi yake hayo ambayo aliweza kumechisha na rangi ya chama, tabasamu nyororo kabisa, tabasamu la furaha kuweza kuonekana katika maadhimisho hayo ya miaka 48 ya chama cha CCM. Kweli alipendeza sana kama unavyomuona hapa, aliweza kupendeza sana siku ya jana huko Dodoma. Aliweza kumechisha pia rangi ya nywele zake pamoja na nguo ambayo aliweza kuivaa pamoja na rangi ya chama cha CCM. Tabasamu nyororo kabisa, alikuwa na furaha Kweli kuweza kuonekana siku ya jana huko Dodoma katika maadhimisho hayo ya miaka 48 ya chama cha CCM. Mashallah, kama unavyomuona hapa aliwakawaka, alipendeza kwelikweli. Huyu ni Tessy Chocolate. Mwingine ni huyu hapa mwanamuziki Lulu Diva, yeye pia ni miongoni mwa mastaa ambao wao pia waliweza kupendeza sana siku ya jana huko Dodoma. Aliweza kupendeza na vazi lake hili zuri kabisa la heshima, kuweza kukiwakilisha chama siku ya jana huko Dodoma, kuweza kuvaa vazi hili ambalo liliweza kupigiwa saruti na mastaa mbalimbali siku ya jana. Watu ambao waliweza kujitokeza waliweza kumshangaa jinsi gani alivyokuwa amependeza. Hata katika mitandao ya kijamii mashabiki wameweza kumwagia sifa kwelikweli Lulu Diva. Na hapa hii ni posti ambayo iliweza kutrend sana katika mitandao ya kijamii ya kuweza kuonekana Lulu Diva pamoja na Kajala wakiwa pamoja wakipita maeneo mbalimbali kwa ajili ya kuweza kuwaonyesha watu jinsi gani walivyopendeza, na watu hawakusita kuweza kuwamwagia sifa kwa mavazi ambayo yaliweza kuwafanya wapendeze kwelikweli siku ya jana huko mjini Dodoma, kama unavyomuona hapa Kajala pamoja na Lulu Diva. Na star mwingine ni huyu hapa ambaye ni Hamisa Mobetto, na yeye pia aliweza kupendeza sana siku ya jana, aliwakawaka, alimeremeta na vazi lake la heshima kuweza kuwakosha watu wote ambao jana waliweza kuhudhuria hapo uwanjani, kuweza kumuona Hamisa Mobetto akiwa amevaa vazi hili ambalo liliweza kumfanya apendeze sana, na tunafahamu kwamba Hamisa Mobetto huwa hanaga show mbovu inapokuja swala zima la mavazi. Jana ameweza kuvunja kwelikweli, ameweza kuvunja kabati kwa kuvaa vazi lake hili la heshima akiwa amemechisha na rangi nyeusi pamoja na rangi ya kijani na njano kwa mbali, akiwa anapendeza sana. Na star mwingine ni huyu hapa Alikiba. Alikiba na yeye pia ni miongoni mwa mastaa wakubwa ambao jana walijitokeza katika maadhimisho, yani walipata mwaliko huo huko mjini Dodoma, na Alikiba aliweza kuvunja kabati kwa kuvaa vazi lake ambalo lilikuwa ni simple tu, suruali yake na t-shirt la mikono mirefu la njano pamoja na kizibao ambacho aliweza kivaa kwa ajili ya kuweza kupendeza zaidi katika sherehe hiyo ya chama cha CCM siku ya jana, na alipiga show ya maana tu. Alikiba ni miongoni mwa mastaa ambao jana waliweza kupendeza sana katika maadhimisho ya miaka 48 ya chama cha CCM. Kama unavyomuona hapa alipanda stejini, kelele za mashabiki kutokana tu na jinsi alivyokuwa akionekana, anavutia, anapendeza sana siku ya jana hiyo huko mjini Dodoma. Haya ndiyo ambayo yaliweza kujili, mastaa ambao waliweza kupendeza sana. Alikiba na yeye pia ni miongoni mwa mastaa ambao waliweza kuvutia siku ya jana huko Dodoma. Na mwingine ni huyu hapa star mkubwa muziki Zuchu. Malkia Zuchu aliweza kupendeza sana, nikisema sana na maanisha aliweza kuvunja rekodi kutokana na jinsi alivyovaa mavazi yake. Hapa hakuna upendeleo, huyu ni star ambaye jana aliweza kumwagiwa sifa kwelikweli na viongozi mbalimbali wa serikali pamoja na watu ambao waliweza kujumuika siku ya jana huko Dodoma. Kama unavyomuona hapa, vazi lake lilikuwa la heshima, vazi ambalo liliweza kuvutia kwelikweli, kila mmoja aliweza kumuona Zuchu kushindwa kuweza kumwagia sifa kutokana na jinsi jana Zuchu alivyokuwa amependeza sana katika vazi lake hilo la Kinigeria, vazi la heshima kabisa kuweza kuonekana huko Dodoma. Pia Zuchu jana aliweza kufanya bonge moja la show hapo katika uwanja wa Jamhuri kuweza kuwakosha viongozi pamoja na watu mbalimbali ambao waliweza kujitokeza siku ya jana huko Dodoma katika maadhimisho hayo huko mjini Dodoma. Zuchu naye pia aliweza kuwa ni star wa kike ambaye alipendeza sana kushinda mastaa wote ambao waliweza kuhudhuria katika maonyesho hayo huko mjini Dodoma. Zuchu anakuwa star wa kike ambaye yeye aliweza kupendeza zaidi kuliko mastaa wengine wote wa kike ambao waliweza kuhudhuria katika shamra shamra hizo za kusherehekea miaka 48 ya chama cha CCM. Na hapa niwakumbushe, hakuna upendeleo. Nyinyi wenyewe mnaona kabisa kwamba hapa Zuchu aliwaka waka na alipendeza sana na vazi lake hili ambalo liliweza kumwagiwa sifa na viongozi, watu mashuhuri, ikiwemo mastaa wenzake pamoja na watu wengine ambao waliweza kuhudhuria hapo uwanjani, na mashabiki kibao ambao waliweza kumwagia sifa Zuchu. Na star mwingine wa kiume ni huyu hapa msanii Diamond Platnumz. Yeye pia Bila kupepesa macho, yeye aliweza kupendeza sana hapa. Tunamnyanyulia mikono star huyu Diamond Platnumz kutokana na vazi lake ambalo liliweza kubuniwa kwa umaridadi mkubwa sana na kuweza kugonga mioyo ya watu, vyombo vikubwa vya habari, kutokana na jinsi jana Diamond Platnumz alivyovaa vazi hili la heshima kabisa akiwa huko Dodoma na kuweza kuwashangaza watu wote ambao waliweza kuhudhuria katika shamla shamla hizo, kuweza kuonekana ndiye star ambaye alipendeza zaidi kuliko mastaa wote ambao waliweza kuhudhuria hapo. Nadhani hapo unaona jinsi gani msanii Diamond Platnumz aliweza kupendeza, aliweza kutokelezea kwelikweli na vazi lake hili, na pia ndiye alikuwa msanii ambaye alipewa kibali cha kumkaribisha Rais Mama Samia Suluhu Hassan uwanjani alipokuwa akiingia. Msanii Diamond Platnumz alimkaribisha kwa mbwembwe za kuweza kumwimbia kwa upendo, kuweza kumwagia sifa Rais Mama Samia Suluhu Hassan siku ya jana. Ni star pekee kabisa ambaye yeye ndiye alipata kibali cha kuweza kuperform mwanzoni kabisa kuweza kumkaribisha wakati rais anaingia uwanjani. Diamond Platnumz alikuwa kwenye gari la kifahari akiwa anaimba kwa bashasha kabisa, kwa furaha kuweza kumwimbia Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan alipokuwa akiingia rasmi uwanjani kwa ajili ya kuweza kuungana na wananchi wote, viongozi mbalimbali pamoja na mastaa ambao waliweza kujitokeza siku ya jana Dodoma za kusherehekea miaka 48 ya chama cha CCM. Huyu hapa ni Simba na Masimba, jana ameweza kuvunja rekodi miongoni mwa mastaa ambao wameweza kupendeza zaidi. Yeye ndiye kinara na ameshika namba 1. Hapa kuna upendeleo, alipiga bonge moja la show. Pia kama unavyomuona hapa, watu waliweza kushangilia kwelikweli jinsi Diamond Platnumz alivyoonyesha ujasiri mkubwa kwa kuimba nyimbo yake Namleta Raisi, Namleta Mwenyekiti. Jana hiyo mambo yaliweza kunoga kwelikweli huko mjini Dodoma siku ya jana tarehe 5 miaka 48 ya Chama cha Mapinduzi CCM kuweza kufanya baraza zito huko katika jiji la Dodoma. Bwana, asante sana. Haya ni machache ambayo tumeweza kukujuza kuhusiana na mastaa hawa ambao nimeweza kukuletea hapa waliopendeza zaidi siku ya jana Dodoma. Nadhani hapo umeweza kumtambua yupi na yupi. Star yupi alishika kinara, Zuchu alishika kinara kwa mastaa wa kike, yalipendeza zaidi kuliko mastaa wote wa kike ambao waliweza kuhudhuria hapo Dodoma. Pia hata Diamond Platnumz naye pia aliweza kushika kinara kwa mastaa wa kiume ambao waliweza kupendeza zaidi katika jiji la Dodoma siku ya jana. Na asante sana, haya ni machache ambayo tumeweza kukujuza hapa Bongo Mpya TV kuhusiana na mastaa wakubwa hapa Tanzania na barani Afrika ambao jana waliweza kujitokeza huko Dodoma kuiunga serikali mkono katika maadhimisho hayo ya miaka 48 ya Chama cha Mapinduzi CCM ambayo yalifanyika siku ya jana huko katika jiji la Dodoma, na mastaa mbalimbali, waigizaji wa Bongo Movie wote waliweza kujitokeza kwa pamoja kwa ajili ya kuweza kuungana kusherehekea kile ambacho kiliweza kufanyika siku ya jana huko Dodoma. Bwana, asante sana, tukutane tena wakati mwingine kwa habari na matukio moto moto. Ni sisi Bongo Mpya TV. Asante sana kuendelea kwa nasi, tukutane tena wakati mwingine.